Pick up your jacket.
Nimesema nenda kalete jaketi.
So basically, Mr. Han, what I'm trying to say is, I got a good foundation here.
Nikurekebishe. Mr. Han, hivi nimesikia kuna kampuni ya foundation inafanya vizuri na pia inatoa mafunzo kwa watu.
You know, like I said, I'm just might not be as hard to teach me as other people, you know?
Hang it up.
Nimekwambia weka juu ya jaketi.
All right, but now,
Nimeshaliweka tayari.
Take it down.
Alichukua liweke chini. Lichukue liweke chini.
you just
Nichukue hili?
Take it down.
Ndio nikwambia chukua, weka chini.
Put it on.
Weka, livae. Nimeshalivaa. Unasemaje tena?
Take it off.
Alichukua litoe tena.
I already did all
Take it
Lakini mwalimu anakuwa
this.
off.
kama msumbufu.
You just tell me why I'm doing
Nimesema lichukue
Take it
this.
livae.
off.
Toa. Mwalimu bwana, uko msumbufu sumbufu tu kabisa.
Hang it.
Aliweke juu.
Take it down.
Utakuwa tena ulichukua uweke chini.
Put it on the ground.
Nimekwambia liweke chini. Acha kwa mbishi.
Take it up.
Chukua weka juu tena.
Hang up.
Weka juu, acha kulingalinga.
Take it down.
Chukua tena liweke chini.
Put it on.
Nakukaribisha. Alivai.
Take it off.
Chukua tena litoe.
Put it on the ground.
Mazoezi hayo, ndugu mtazamaji, ndugu zangu mpendwa, mazoezi yalikuwa ni kabisa mazoezi endelevu.
Pick it up. Hang it up.
Yalianza tangu asubuhi, hakuna kulala, ni kufanya mazoezi
Take it down. Put it on. Take it off.
tangu asubuhi mpaka kunaingia kabisa usiku. Ilikuwa ni mazoezi endelevu kabisa. Mvua ilikuwa inanyesha, mazoezi ya kuchukua na kuvaa na kuweka juu, tundika, acha kuwa kizembezembe, inakuwa kama mayai mayai. Nataka nikulee kabisa mazoezi, uwe na mazoezi ya kupigana kung fu. Lakini mwalimu nimechoka. Ndipo ilipofika asubuhi, Dre alikuja katika maeneo ya mstaani ambapo ni mwalimu wake. Huyu mwalimu atakuwa yuko hapa nasikia makelele. Ngoja nilitoe sweta nilivue nilifiche. Mimi mwalimu wangu namjua. Naweza kanipa mazoezi kama yale ya jana. Jackson alikuwa anafanya tengeneza gari. Mr. Han, naweza
May I come in?
You may come in.
nikaingia, ingia. Za asubuhi. Salama.
Where's your jacket?
Jaketi lako liko wapi?
I thought I was warming up without it.
Jaketi
Go get it.
I'm gonna go all the way back just to get it?
nimelihifadhi. Nenda kachukue jaketi ukafanye mazoezi kama nilikwambia jana ufanye.
Yes, all the way back where you hide it.
Mwalimu wake. Kuna msumbufu. Ndipo Dre asubuhi na mapema kabisa aliamua kutoa jaketi na kuanza kuendelea kabisa na mazoezi yake. Mazoezi ya kuchukua jaketi na kuvaa na Lucy. Jackson aliona kwamba huyu mtoto moyo wake umeshalainika. Sitaki awe kama mayai mayai, nataka awe mtu ambaye ni kisiki cha mpingo aweze kupigana.
It's not right.
What? I'm doing it.
Lakini mwalimu, hiyo sio sawa. Fanya kazi nzuri.
No. Something is missing.
Hiyo nimesema hapana kabisa mwalimu.
Nothing's missing.
Unanitesa tesa. Nimekuja kunipa kujifunza mazoezi ya kung fu. Unaweza kunipa jaketi.
Ah.
Ngoja nikuoneshe kwamba leo mazoezi unaweka namna hii.
You forgot. This.
Unakuwa una kukuruka kukuruka.
Attitude. Check it off.
Hebu jaribu tuone. Ngoja kuja na mimi nijaribu, itakuwa ni bahati yangu. Ndipo Dre akatundika.
Attitude. Yes.
Akalipatia.
That's it.
Okay, Miss Han, I get it.
Hapo itakuwa vizuri.
I'm sorry.
Sawa mwalimu, lakini Mr.
I shouldn't have treated my mom like that.
Han, samahani, nimemkumbuka mama yangu.
You were right.
Weka, acha kukumbuka mama. Ndipo Dre alipokuwa mwanafunzi mzuri kabisa, mazoezi alizingatia na kuanza kuweka chini na kulichukua na kulitundika juu tena na kulivaa. Mazoezi yamekuwa ni utumwa utumwa. Yeye aliona kwamba ni mazoezi ya utumwa utumwa, lakini pengine ilikuwa ni mazoezi ya kumfanya kijana kuwa hodari. Action alikuwa na kinga zake maji apate kabaridi kidogo. Mwalimu, mwanafunzi huyu nataka awe mwanafunzi mzuri, sio anakuwa amekaa kama mayai mayai, anakuwa kama kitimoto. Mwalimu bwana, mwalimu ananitesa tesa, nimekuja kujifunza kung fu.
No, Mr. Han, I told you.
Mr. Han,
I get it, okay? Be respectful.
mimi nimeshatosheka.
I got it.
Naondoka zangu.
I put my jacket on 1,000 times. I took it off 1,000 times.
Nimekuja hapa, nimechoka.
Okay? This, I'm done.
Nimekuja miaka mingi. Nimepewa pesa na babangu nifundishe kung fu na mamangu.
Teach people what they want to.
Nimerudi nyumbani.
You know why you only have one student? Because you don't know Kung Fu.
Nimekuja kujifunza kung fu, sio kuweka masweta na
Joy.
What?
Dre.
Come here.
Nimekwambia kuja hapa. DJ Johnson. Unasemaje sasa?
Check it on.
Miss Han, I already
Nimekuja hapa unanipa jaketi kuweka kushusha.
Check it on.
Mimi naondoka. Nasema naondoka zangu na nyumbani. Beba jaketi yako. Mimi nimepewa pesa na mama yako
Check it on.
don't have a jacket.
ili nikufundishe.
Check it on.
Chukua jaketi hilo weka juu. Takuchukua. Ndipo Jackie Chan alipoanza kumfundisha, utakuwa uwe strong.
Be Check it on.
Weka mkono wako juu namna hii.
Firm.
Unakaza msuli.
Check it off.
Acha kulegea. Unapochukua jaketi unapandisha namna hiyo.
Remember.
Unakuwa mwanafunzi mzuri sana. Sio unakuwa kama kimandazi mandazi.
Check it off.
Unakuja namna hiyo. Unaona nguvu? Unakunja msuli, acha kukaa kimandazi mandazi, kuwa strong.
Strong. Left foot back.
Unapokuwa unapiga nenda step by step.
Feet back. Pick up your jacket.
Baadaye alipoanza kukwepa,
Focus. Always concentrate.
unapopiga mtu tazama kwa usoni, unaanza kupiga mazoezi step by step.
Right foot back. Pick up your jacket. Straight.
Sawa, kaa vizuri. Aya, chukua jaketi hilo.
Pick up your jacket.
Uchukua na kipigo. Hakikisha unakaza mkono wako na kuwa strong.
Hang it up.
Unapandisha juu kidogo, unashusha.
Hang it up.
Unapandisha, unashusha. Sawa.
Attitude. Strike.
Ndipo mazoezi ya Dre pamoja na mwalimu wake Jackie Chan alipokuwa anaanza kumfundisha kabisa na dogo akaanza kuiva.
Good.
Hapo itakuwa vizuri, itakuwa muangalie mtu usoni na kuanza kupiga kung fu yenyewe wenyewe. Ndipo Dre aligundua kwamba mazoezi yalikuwa vizuri na kuanza kumpush mwalimu wake. Hizi nguvu nimezitolea wapi? Hata kushangaa nguvu, tupambane. Ndipo Dre muda mfupi alikuwa ni strong kabisa. Alipoanza kumpiga mwalimu wake, mwalimu akajua yes, hapo ukifanya hivyo utakuwa uko vizuri kwenye kung fu.
Kung Fu lives in everything we do, Xiao Zhui.
Utakuwa upo live kabisa, utakuwa serious.
It lives in how we put on the jacket, how we take off the jacket.
Hakikisha unaishi maisha haya kuweka jaketi na kuvua, itakuwa ndo style ambayo ya maisha itakuwa ni kung fu zaidi ya kung fu nyingine.
It lives in how we treat people. Everything is Kung Fu.
Tumeelewana? Nimeelewa mwalimu. Jackie Chan alipokuwa amemaliza kabisa kumfundisha Dre na kuhakikisha kwamba ameshafuzu mafunzo, aliamua kuondoka zake. Mimi ni mtafsiri wako Samuel Kalebi. Tukutane katika sehemu nyingine ya picha yetu. 0760160881. Naitwa Samuel Kalebi. Bye bye.